Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli mada yetu ya leo itahusu jambo kubwa la liwat, yani mwanaume kumwingilia mwanaume mwenzie au mwanaume kumwingilia mwanamke kinyume cha maumbile. Hili jambo kwa kweli ni jambo kubwa mno ambalo linatikisa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu halipendi hili jambo kwa sababu ni jambo ambalo yani hata akilini haliingii kwa mtu mwenye akili timamu, yani mwanaume mwenzie kumfanya mwanamke au mwanamke kumtumia kinyume cha maumbile ni jambo ambalo haliingii akilini kwa mtu mwenye akili timamu. Kila kitu Mwenyezi Mungu kakitengeneza akakiweka katika nafasi yake. Kwa hivyo jambo hili mwisho wa dunia huku limekuwa la kawaida, lakini ni jambo ambalo la hatari kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadabisha, aliwaangamiza watu wa Nabiyullahi Lut ambao walikuwa ndiyo chanzo cha tendo hili, na alosababisha ni Iblisi mal'un. Iblisi alikuja pale Palestina akajigeuza mwanadamu kijana mdogo mzuri sana, mwanamke si mwanamke, mwanaume si mwanaume. Akajifanyisha hivyo, akaja akaanza kuwashawishi vijana wamfanyie hilo jambo, yani wamwingilie kinyume cha maumbile. Baada ya kuzoea, akawaendea mpaka watu wazima, yani kila rika yeye anakwenda anawashawishi watu wanashughulika naye katika jambo hilo. Walipozoea, akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Watu sasa wameshazoea jambo hilo, ikabidi sasa waanze kufanyiana wenyewe kwa wenyewe. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwateremsha malaika wakubwa wawili, mabwana wakubwa, Sayyiduna Jibril na Sayyiduna Mikail. Walipofika kwake Nabiyullahi Lut ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, wakamweleza kwamba kabla hawajamweleza kuwa wamekuja kwa sababu gani, basi mke wa Nabiyullahi Lut akenda akawaita wale wanaoshughulika na mambo hayo, akidhania kuwa wale ni wanadamu, kwa sababu wamekuja katika umbile la kibinadamu alafu wazuri mno. Akajua hawa ni watu wa kawaida, akenda akawaita wale watu wanaotaka mambo hayo. Walipofika kwa Nabiyullahi Lut ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, wakaonyesha ishara kuwa wanahitaji kufanya jambo lao hilo. Basi Mwenyezi Mungu akajalia, Nabiyullahi Lut alikuwa na hofu, wasiwasi umempata, hana raha. Akawaambia, haulai banati in kuntum fa'ilin, mabinti zangu hawa hapa, mkiwahitaji nitakuozesheni bila mahari, ikiwa nyinyi wafanyaji wa haki. Wakamwambia, innaka lata'lamu ma nurid, hakika we unajua nini sisi tunahitaji. Yani ina maana kama ni wanawake katika mji wameenea, kwa hiyo hatuhitaji wanawake, sisi tunahitaji jambo jingine kabisa. Akazidi kunyong'onyea Nabiyullahi Lut na kuhuzunika. Sayyiduna Jibril akamwambia, usiwe na wasiwasi, sisi tumekuja kwa ajili yao hawa na wala hawafanyi chochote, usiwe na wasiwasi. Maana kwa ile jadhba walionayo walikuwa wanataka kuwavamia wale mabwana wakubwa, yani wawakamate kwa nguvu ili watende nao hilo jambo. Bahati mbaya ndo hawakuelewa kwa wale sio watu, Basi Sayyiduna Jibril kwa amri ya Mwenyezi Mungu akaonyesha kiganja chake namna hii, basi pale pale wale wakapofuka macho. Mwenyezi Mungu anasema fatamasna a'yunahum dhuqu massa saqar. Fatamasna a'yunahum, tukawapofua macho yao, yani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale pale wale wakageuka vipofu. Ikawa tena fadhaa imewapata, akili imewakaa sawa kwa sababu ya tendo kama hilo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wasio kwa Waislamu, tunawahusia na kuzihusia nafsi zetu, ili jambo halifai, linafaa kukemewa. Leo imekuwa yani kama ndio fashion, kila mtu anaona hili jambo ni jepesi kufanyika na wala hawana wasiwasi wowote. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man mata, yoyote atakayekufa, wa huwa ya'malu amala qaumi Lut, hali ya kuwa anatenda vitendo vya watu wa Nabiyullahi Lut, lam yalbath fi qabrihi saa, akishazikwa haiwezi kupita saa nzima kaburini kwake, illa wayabathu Allahu lahu malakan, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampelekea katika kaburi lake malaika. Malaika huyo hayatuhu bahimatal khitaf, umbile lake kama mnyama anayevamia, yani kama vile chui au simba, mnyama mwenye makucha makali, mwenye meno makali, mnyama wa kuvamia mwenye nguvu nyingi. Basi fayakhtifuhu birijlihi, atamvamia kwa miguu yake yenye makucha makali. Fayatrahuhu ila biladi qaumi Lut, atamrusha mpaka katika miji walioangamizwa watu wa Nabiyullahi Lut. Fayub'athu ma'ahum yauma alqiyama, siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na watu wale walioangamizwa kule Palestina. Kwa hivyo waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atulinde na awalinde vijana wetu na balaa kama hili. Hili jambo linamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.